Zoezi la sensa ya watu na makazi limeanza leo rasmi Agasti 23, 2022 katika maeneo mbalimbali Tanzania. Moja ya taarifa ambayo imeripotiwa mkoani Arusha ni hii ya karani wa sensa ya watu na makazi, ambapo inaelezwa kwamba akiwa katika maeneo ya Unga Limited ameporwa vifaa vya kukusanyia taarifa muhimu maarufu kama vishikwambi na watu ambao hawajajulikana. Kwa mujibu wa mratibu wa sensa ya watu na makazi katika jiji la Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Maneno Maziku, anasema kwamba watu hao walikuwa na lengo la kupora begi na baada ya kufanya hivyo waliweza kuiba vifaa ambavyo vilivyokuwa katika begi hilo.
Naitwa Maneno Julius Maziku, ni mratibu wa sensa wilaya ya Arusha. Ni karani mmoja ambaye alipata hiyo changamoto jana usiku wakati tunajiandaa kuanza zoezi letu la kuhoji zile kaya maalum. Ikawa imetokea hiyo changamoto. Lakini ni changamoto ambayo imetokea katika mazingira ambayo sio yule ambaye amesababisha hiyo changamoto hakuwa amelenga kuchukua kile kishikwambi. Yeye alikuwa amelenga kuchukua begi, kwa sababu kile kishikwambi kilikuwa kwenye begi na yule mtu alikuwa amevaa lile begi alikuwa amelibeba begi mgongoni hivi. Yeah. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kimsingi imejitokeza, lakini tumeshaiweka sawa na mambo yanaendelea vizuri. Ndio ameondoka nacho kwa sababu alivyompora lile begi akawa amekimbia nalo. Walikuwa wako kwenye pikipiki. Kwa hiyo walivyompora lile begi waliondoka na begi likiwa ndani yake lina kishikwambi. Ni maeneo ya Unga Limited karibu na hospitali ya NSK pale hapa Arusha.
Na ilikuwa ni majira gani?
Kwa ni majira ya usiku. Kwa ni majira ya usiku kwa sababu ile dodoso la dodoso maalum tulikuwa tunaanza kulihoji kuanzia saa 6:01 usiku jana. Baada ya ufunguzi tu ulivyofanyika, utaratibu ilikuwa ni kazi inaanza kwa ajili ya kuhoji ile dodoso maalum la makazi la wale watu maalum ambao ni watoto wa mitaani, watu waliolazwa mahospitalini, kwenye vituo vyetu vya polisi, waliolazwa mahabusu, lakini pia hata kule magereza. Kwa hiyo lile dodoso lilikuwa linakusanya hizo takwimu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuanze usiku.
Kama walipewa iPad wakalale nazo nyumbani kwa ajili ya kuamkia usiku, lakini mimi ninachojua zoezi limeanza saa 6 usiku. Kwa hiyo obvious lazima angekuwa na hivyo vifaa kwa ajili ya kupita kwenye hiyo mitaa. Nakumbuka maeneo hayo ni maeneo hatarishi ya wahuni wale wanaokaa nje, wavuta bangi. Kwa hiyo mtaa huo kwa kipindi hicho cha usiku, hao ambao tulikuwa tunawapiga ndio hao hao waporaji vibaka. Mimi sijui kama ameporwa. Ninachojua mimi alivamiwa, lakini aliokolewa na askari. Linaenda vizuri, lakini watu wengi wamekuwa wanahamaki kwa sababu wanafikiri labda linaisha kesho, wakati kuna siku zaidi ya 7. Kwa hiyo kwa leo zoezi limekwenda vizuri, na changamoto ndio hiyo tu ambayo umeisikia huko, ingawa sina taarifa kwamba hiyo iPad imeporwa. Lakini mimi ninachojua zoezi hilo pia kwenye huko mtaa wa Unga Limited limeendelea kufanyika, na tulivyoona polisi ni wachache tukaongeza mgambo kwa maana ya ile usiku wa jana. Kwa hiyo hali ikawa kawaida. Sisemi za upotoshaji mpaka nizipate undani na ukweli wake, kwa sababu zingekuwa za upotoshaji yani kwa kuwa sijapewa taarifa rasmi siwezi kuita za upotoshaji ama za ukweli. Nitapata taarifa kutoka kwa jeshi la polisi, zikiwa za kweli nitazithibitisha.
Okay. Lakini kwa maelezo tu ya awali ni kwamba huyo karani wa sensa alienda kulala na hivyo vifaa nyumbani kwake wakati akisubiri kuamkia leo aanze kazi.
Sina hiyo taarifa, sijui hilo, kwa sababu mimi nashughulika na mambo makubwa. Sasa kama walipewa iPad wakalale nazo nyumbani kwa ajili ya kuamkia usiku, lakini mimi ninachojua zoezi limeanza saa 6 usiku. Kwa hiyo obvious lazima angekuwa na hivyo vifaa kwa ajili ya kupita kwenye hiyo mitaa. Nakumbuka maeneo hayo ni maeneo hatarishi ya wahuni wale wanaokaa nje, wavuta bangi. Kwa hiyo mtaa huo kwa kipindi hicho cha usiku, Hao ambao tulikuwa tunawalinda ndio hao hao waporaji vibaka.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.